Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, ninakukaribisha katika kipindi hiki ambapo siku ya leo nipo na Mfalme Zumaridi. Wewe mtazamaji unaendelea kufuatilia vita vya mwisho wa dunia. Huenda ulikuwa na maswali uko ukijiuliza ndani ya ufahamu wako, uelewi nini maana ya vita hii. Siku ya leo nimepata nafasi ya kuzungumza na Mfalme Zumaridi ambaye amekuja kukuletea maana halisi ya vita ya mwisho wa dunia. Mfalme Zumaridi, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV.
Amina. Watazamaji walikuwa wanatufuatilia katika channel yetu ya YouTube ya ZumaridiNews TV. Huenda kuna ambao wana maswali mengi walikuwa wakijiuliza, walikuwa wakikufuatilia, wanaona unafanya mazoezi na wapiganaji, wakikuona vita inaendelea, makerubi wakiwa ndani ya mili, lakini kuna wengine hawakupata kuelewa. Na siku ya leo nimepata nafasi ya kuongea nawe Mfalme Zumaridi, waeleze wa Tanzania nini maana ya vita ya mwisho wa dunia.
Kwanza kabisa napenda nitambulishe kwa majina yangu, naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mtumishi Mungu yuko mahali hapa ambaye ni mpiganaji, na yeye pia namtambulisha kwa majina yake, anaitwa Penina Steven. Basi nirejee katika pointi ambayo nimeulizwa na ndugu mtangazaji hapa wa ZumaridiNews TV. Kweli kabisa ndugu watazamaji, mmekuwa mkifuatilia katika vita ambayo tunapambana kwa sasa. Wiki iliyopita nadhani nimeona clip nyingi ambazo zinahusu vita. Mbona ndugu mtazamaji? Kwa vita hiyo naomba nielezee kama jinsi ilivyoniuliza ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV. Vita hiyo ni vita ya rohoni. Umeona? Ni vita ambayo imetabiriwa kabisa. Sio kama tumezuka tu, hapana. Ni vita ambayo imetabiriwa. Umeona, ukienda katika kitabu cha Ufunuo 16:16 imeelezewa vita ya mwisho wa dunia, yani vita ya HarMagedoni. Naposema kwamba vita ya mwisho wa dunia simaanishi kwamba tutakapomaliza vita kupambana vita hii kwamba eti dunia itaondoka yote, hapana. Hiyo vita unaposikia vita ya mwisho wa dunia ni vita ya mwisho shetani kutawala duniani, yaani mwisho wa shetani kutawala dunia ndani ya fahamu za wanadamu. Umeona? Na ni mwanzo wa Mungu kukaa ndani ya fahamu za wanadamu na kuwatawala. Maana wanadamu, ndugu watazamaji, wametawaliwa na shetani miaka mingi sana. Shetani amekaa ndani yao kwa miaka mingi, maelfu na maelfu ya miaka iliyopita, wanadamu walitawaliwa na shetani ndani yao, na ndio maana wanadamu wanafanya mambo mengine, matukio ya ajabu kabisa. Na ukifuatilia aliyefanya tukio ni mwanadamu, lakini amefanya tukio la ajabu wala lisimiki. Kwa hiyo ni shetani ndani ya mwanadamu anakuwa anafanya matukio mbalimbali. Kwa hiyo Mungu sasa ameamua aje ili kusudi airudishe dunia katika mkono wake wa kuume. Yaani watu watoe katika mkono wa kushoto awaweke katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa inakuwa ni ngumu mwanadamu kumrudisha kibinadamu kama rudi katika upande wa Mungu, kwa sababu tayari shetani alikuwa ameshamfungia mwanadamu maagano mpaka akamweka mwanadamu katika mkono wake wa kushoto. Mwanadamu akatembea katika mkono wa kushoto. Kwa Mungu Baba sasa ili awarudishe wanadamu katika mkono wa kuume na wamtambue Mungu na njia zao zienende vizuri, lazima kuna vita. Unaona? Maana shetani hawezi kukubali anyang'anywe tonge mdomoni kama ameshatawala. Tayari shetani alikuwa ameshawatawala wanadamu na akajisahau, akaona kama wanadamu ni mali yake. Kwa Mungu sasa amewaijilia wanadamu warudi katika mkono wake wa kuume na waanze kuhesabiwa haki na Mungu Baba. Kwa lazima vita itokee, na ndio maana tuko vitani kwa habari ya kuwarudisha wanadamu katika mkono wa kuume Mungu Baba. Na vita hii imeandikwa, umeona, kama jinsi nilivyokuambia kwamba Mungu Baba ndani ya watumishi wake waliomaliza kazi waliitabiri vita hii kwamba baadaye patatokea vita baina ya shetani na Mungu, yaani ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani utaondoka kwenda kupigana kumnyang'anya shetani mamlaka na mamlaka kurudi katika mkono wa Mungu Baba. Hivyo ndugu mtazamaji unayefuatilia katika ZumaridiNews TV, vita hiyo sasa ambayo imetabiriwa ndio ipo leo inaendelea kama jinsi unavyoona katika ZumaridiNews TV. Unaona tunafanya mazoezi hapo ndugu mtazamaji, na unaweza kujihoji ya mazoezi huyu Zumaridi kitu gani? Mazoezi mbona anafanya mazoezi ya kibinadamu? Mazoezi lazima yafanywe kwa sababu watumishi wa Mungu wanaoshukiwa na wale roho wa mbinguni, wale roho wanaposhuka ndani ya miili, lazima miili ifanyiwe mazoezi ili kusudi yule roho anapotoka mbinguni anaposhuka ndani ya mwili wa mwanadamu, ule mwili roho haukute mwepesi, uweze hata kuruka. Umeona? Na wale roho sio kwamba wale roho sio kwamba unaweza kujiuliza wanashukaje. Wanashuka katika ulimwengu wa roho. Maana hii vita Si vita ya kibinadamu, ni vita katika ulimwengu wa roho, kuja kupambana na shetani. Shetani, ndugu mtazamaji, hauwezi ukapambana naye kibinadamu kama unapigana ngumi ya kibinadamu. Yule ni roho. Kwa na vita vinakuwa ni vya kiroho. Kwa Mungu Baba anashusha makerubi katika ulimwengu wa roho, kibinadamu huwezi ukawaona. Lakini yule mpiganaji amepewa neema ya kuweza kuwaona roho wa mbinguni wanaoshuka ndani ya mwili wake. Kwa wale roho wanashuka ndani ya mwili wa mwanadamu, kisha wanaingia vitani. Yule aliyeshukiwa anapewa kuona, anakuwa na jicho la kuweza kuona vita inavyoenda mwanzo mwisho. Na ndiyo maana ndugu mtazamaji, unaona vita inapoisha, wapiganaji wale ambao sasa Mungu amewaandaa kwa mazoezi na kushukiwa zile roho, wanaanza kueleza yale ambayo wameyaona wakiwa katika vita katika ulimwengu wa roho, wanaanza kuyaeleza ili kukufikishia wewe ambaye haujayaona katika ulimwengu wa roho. Ndugu mtazamaji, na hii vita hii haijaandikwa tu Ufunuo 16 na 16. Vita hii imeandikwa pia Mathayo Mtakatifu 24 kuanzia mstari wa 7, kwamba wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu Kristo kwamba ni nini dalili ya kuja kwako? Unaona, wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, ni nini dalili ya kuja kwako? Unaona, Yesu akasema wengi watakuja kwa jina langu, watakuja kuwadanganya wengi, msiwaangalie hao. Na pia patatokea vita na matetesi ya vita. Mwisho bado alizungumzia vita vya kibinadamu vya nchi na nchi, hapo napoelezea hapo. Lakini pia akasema ufalme nani, taifa litaondoka kwenda kupigana na taifa. Umeona? Ufalme pia utaondoka kwenda kupigana na ufalme. Taifa aliyolizungumzia Yesu sio taifa la Marekani, sio taifa la Marekani la wapi, hapana, au la Israeli. Taifa ambalo Yesu ameliongelea pale ni imani ya Mungu na imani ambayo haina Mungu wa kweli. Kubishana kama jinsi leo mnavyompinga Zumaridi, hapo ni taifa kwa taifa, imani ya Mungu wa kweli na imani ambayo haina Mungu wa kweli, kwamba watabishana. Kuna upinzani mkubwa sana ambao utatokea baina ya imani na imani. Hiyo ndio dalili ya mwisho wa dunia, ni dalili ya uchungu. Pia akasema kwamba ufalme utaondoka kwenda kupigana ufalme, mstari wa 7 huo, kwamba ufalme utaondoka kwenda kupigana na ufalme, Mathayo 24 mstari wa 7. Utakutana maneno hayo yanayoongea mahali hapa. Hii vita, ndugu mtazamaji, haijazuka. Ufalme alioongea Kristo sio ufalme ufalme alioongea Kristo ni ufalme wa katika ulimwengu wa roho, ufalme wa giza na ufalme wa nuru, kwamba utaondoka kwenda kupigana. Umeona, ufalme wa giza na ufalme, na ndivyo sasa leo unaona. Umeona, aliyekuwa anaongea ndani ya Kristo ni Mungu Baba, sio Yesu. Mungu ndani ya mwili wa Yesu Kristo, maana Mungu aliutawala mwili wa Kristo kizazi kilichopita. Kwa Yesu, Mungu ndani ya Kristo alitabiri vita ambayo leo tunaipiga hapa. Muona ndugu mtazamaji, alitabiri vita Mungu ndani ya mwili wa Kristo, yani Emanueli. Emanueli alitawaliwa na Mungu Baba ndani yake. Kwa aliyekuwa anaongea ndani ya Mungu, ndani ya Emanueli ni Mungu Baba, kwamba taifa litakwenda kupigana taifa. Nimekuelezea maana ya taifa. Ufalme utaondoka kwenda kupigana ufalme. Nimekuelezea maana ya ufalme. Ni ufalme wa giza kwenda kupigana na ufalme wa Mungu. Umeona, kwenda kukamata wanadamu waliofungwa na nguvu za giza, kuwahamishia upande wa Mungu Baba, wamtambue Mungu. Umeona, ili kusudi Mungu Baba asihangaike kuwachukua na kuwapeleka paradiso. Kwa hiyo lazima kwanza wakamatwe. Ndugu mtazamaji, kwamba ufalme kwenda kupigana ufalme. Ufalme unaoongelea hapo ndugu mtazamaji sio ufalme wa kibinadamu. Ni ufalme katika ulimwengu wa roho. Maana vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho na ufalme wa giza. Unaona, kitabu cha Malaki pia kimeandikwa, Malaki 10 mstari wa 6, kwamba vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Kwa vita ambayo inapambana pale, ndugu mtazamaji, sio ya kibinadamu, ni vita vya kiroho. Na ndio maana unaweza ukaona watumishi wa Mungu hawa hapa wapiganaji wanapiga mateke, wanajigaragaza pale, wanaongea kilugha cha mbinguni, wanafanya hivyo, wanaachilia mateke, sura zao zinabadilika. Zile zinakuwa ni roho za Mungu zimeingia ndani yao, wapiganaji ambao tayari Zumaridi amewapanga, amewatrain. Mpaka kufikia hatua Mungu kushusha roho ndani yao sio mchezo, ndugu mtazamaji. Ina maana tayari hapo Wamepangwa na kutolewa dhambi zao zote, na wao pia wakakubali kumtumikia Mungu kutoka ndani ya roho zao, na ndiyo maana ile roho ikashuka ndani yao ya kwenda kupambana. Kwa ufalme tunaoongelea mahali hapa, ndugu mtazamaji, ni ufalme wa giza kwenda kupigwa, na ndiyo vita hii ambayo imetabiriwa na Kristo Mungu ndani ya Kristo, kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 7, na ni vita ambayo imetabiriwa pia na Yohana kitabu cha Ufunuo 13:16, vita ya mwisho wa dunia, Harmagedon. Naposema mwisho wa dunia, na maanisha ni mwisho wa kutawala shetani duniani, na ni mwanzo wa Mungu kuwatawala wanadamu, wanadamu wote wamjue Mungu wa kweli, na kisha Mungu awachukue wanadamu na kuwapeleka katika ufalme wa Mungu. Ubarikiwe ndugu mtangazaji, na pia ubarikiwe ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV.
Na Mfalme Zumaridi, kuna wengine wanashindwa kutambua aina ya roho ambaye anatoka mbinguni na wanawalinganisha kwamba ni mapepo.
Yes.
Wakitazama jinsi wanavyopigana wanasema Mfalme Zumaridi ametawaliwa na mapepo na wale watu sio watu wa kibinadamu bali ni mapepo ndani yao. Je, unawazungumziaje? Maana kuna wengine wanafahamu kabisa, maana kuna watumishi wengine kabisa wanajua kwamba wewe ni mtumishi na ni kweli unachokifanya ni kitu cha kimungu, lakini kuna wengine wanawapotosha kwamba Mfalme Zumaridi anachokifanya sio kweli, ni mapepo. Je, watu kama unawazungumziaje?
Watu kama hao wanazungumzia kwa sababu hawaelewi, kwa sababu shetani ni roho pia na Mungu pia ni roho. Kwa hiyo shetani anadumbukia ndani ya mwili wa mwanadamu, anafanya mambo yake, majini mahaba, majini makata, majini maimuna, majini nani, anaongea ndani ya mwanadamu na kuwafanya mwanadamu kama vile kuchanganyikiwa ufahamu vile, kama jinsi tunavyohudumia watu ambao wameshikwa na mapepo. Pia kuna Roho Mtakatifu anayeshuka ndani ya mwanadamu. Unaona? Hawa hawajapambanua, na ndio maana wanatukana, lakini ipo siku inakuja, nayo sio nyingi, watakuja watambue kama shetani, kama jinsi nimetangulia kusema kama shetani ni roho na Mungu ni roho. Mungu anapotaka kupigana na shetani lazima adumbukie ndani ya mwanadamu roho wake, maana Mungu haonekani na shetani haonekani. Wakitaka wagombane, kuwapigane wao kwa wao, sasa shetani na Mungu, ili na sisi watazamaji tujue kwamba kuna vita imetokea. Umeona? Lazima roho wa Mungu, maana hatumuoni, haiwezekani kapigana roho kwa roho, sisi hatuwezi kutambua, maana sisi kibinadamu hivi hatuwezi kumuona roho. Kwa hiyo roho wa Mungu lazima ateremke ndani ya mwili wa mwanadamu, na roho wa shetani lazima ateremke ndani ya mwili wa mwanadamu, ndipo utamtambua kama ni shetani na huyu hapa ni Mungu. Unaona kitu kama hicho? Kwa hiyo hawa wanaosema kama ni mapepo nini, hawajatambua, hawajapambanua roho wa Mungu na roho wa shetani. Kwa hiyo hawana makosa. Wakiendelea kufuatia vita hii na maono yanayotoka, watatambua na watapambanua. Kibinadamu hawatapambanua, ila wakituliza fahamu zao, umeona, katika ulimwengu wa roho, wakafuatilia maono yanayotoka katika wapiganaji wanaoshuka kuzimu kwenda kupambana na shetani kule chini. Watakapowafuatilia jumbe wanazokuja nazo, naposema jumbe ni maono wanaotoka nayo katika kupigana kule, watakaporudi kwanza, watakapoyasikiliza yale maono moja kwa moja watatambua kupitia maono yanayotoka. Kibinadamu na kweli watasema ni mapepo, kwa sababu shetani alitangulia kuchafua akaingia ndani ya wanadamu kupitia mapepo. Kwa hiyo Mungu amekuja kuingia mwishoni, shetani ameshachafua, shetani ameshatangulia. Kwa hiyo Mungu anaposhuka lazima atasema mapepo, kwa sababu shetani alitangulia. Lakini napenda kukuambia ndugu mtazamaji, napenda kukuambia na kukujuza habari hii njema ya ufalme wa Mungu. Mungu ni roho na lazima ateremke ndani ya mwili na apate kutenda jambo. Shetani pia ni roho, lazima ateremke ndani ya mwili apate kuharibu ule mwili. Mungu anakuja kukomboa. Shetani anaingia ndani ya mwili kuharibu, lakini Mungu anaingia ndani ya mwili kuokoa kichwa na shetani. Kwa kuna roho mbili, kuna roho wa kuzimu na kuna roho wa mbinguni. Roho wa mbinguni anashuka ndani ya mwanadamu anafanya kazi. Roho wa kuzimu pia anashuka ndani ya mwanadamu, ndio unakuta na waganga, unakutana na wachawi, majini, marohani na ndani ya mwanadamu. Pia Mungu Baba ambaye ni roho, naye pia anashuka ndani ya mwili wa mwanadamu anafanya kazi yake.
Asante sana Mfalme, labda swali la mwisho, unawaambia nini watazamaji ambao wanazidi kufuatilia au wategemee nini katika vita hii?
Watazamaji, ninachowaambia waendelee kufuatilia vita, bado vita inaendelea. Vita mpaka Mungu atakapotuambia stop, bado vita inaendelea, na mtegemee makubwa, maana ufalme wa giza unapigwa kisawasawa. Yani ufalme wa giza na ufalme wa shetani, yani huo ndio mwisho wa shetani kutawala duniani. Tegemeeni amani ndani ya dunia, tegemeeni kuijiliwa na Mungu, Tegemeeni kuishi kwa furaha na amani. Tegemeeni yani kuishi kwa utukufu mkubwa hapa duniani, na dunia nzima mtegemee kuwa kitu kimoja. Maana sasa hivi shetani alituwekea matabaka. Kwa hiyo Mungu anakuja kutuwekea, kwani kututolea matabaka na kutufanya kuwa kitu kimoja, kwa sababu tumetoka mbinguni. Kwa lazima yake Mungu aturudishe tulikotoka, na kabla hajaturudisha anatuondolea matabaka ndani yetu, kwa sababu shetani alituwekea matabaka. Kwa Mungu Baba anatuondolea yale matabaka ambayo shetani alituwekea wanadamu. Kwa hiyo tegemeeni kuwa na amani, tegemeeni mabaya yote duniani kutoweka, maana kwa sasa shetani anapigwa kisawasawa katika ulimwengu wa roho na majeshi ya mbinguni yanayoshuka, ni makerubi, maferasi, malaika Mikaeli, malaika Gabrieli wanateremka ndani ya miili ya watumishi wa Mungu. Nadhani sura hii mnaiona pia kwenye vita hii sura, umeona? Mkiifuatilia kwenye vita mnaiona. Sasa hivi unaona sura yake jinsi ilivyo nzuri, lakini ikishuka ile roho ya mbinguni, akishuka jemedari au malaika Mikaeli au Gabrieli akateremka ndani ya mwili huu, anabadilisha mpaka sura, kwa sababu anakuja na hasira ya kumpiga shetani. Kwa hiyo sura ya huyu inabadilika, inakuwa sio hii. Umeona, akishukiwa na ile roho, akishashukiwa na ile roho anakuwa na sura nyingine. Ndugu mtazamaji, sio hii unayoiona hapa leo. Umeona? Sasa hivi unaona sura yake ni nzuri kabisa, imekunjuka vizuri. Lakini ile roho ikiteremka, akishuka Mikaeli humu au akashuka Gabrieli ndani ya mwili huu, sura yake inabadilika, kwa sababu ile roho anakuja na hasira na ghadhabu ya kwenda kumpiga shetani, na Mungu Baba anampa fursa huyu mwenye mwili kwenda kushuhudia ile vita. Na ndiyo maana kila vita inapoisha, nadhani mwili unauona, mnaona sana mitandaoni mwili huu jinsi gani anaelezea maono aliyokuwa anayaona katika mapigano. Naomba tu watumishi wa Mungu, nawaomba kabisa mshuke tu chini ya mkono wa Mungu. Huyu ni Mungu. Vita iliyoandikwa kitabu cha Efeso 10 mstari wa 6 leo tunaiona. Vita iliyoandikwa Mathayo 24 mstari wa 7 tunaiona. Vita iliyoandikwa kitabu cha Ufunuo 16:16 leo tunaiona. Hapo zimetabiriwa. Hivyo mimi napenda kuambia kama fuatilia, ndugu mtazamaji, nisiongee mengi sana. Fuatilia vita hii. Ni vita takatifu ya kuwafanya wanadamu wamrudie Mungu wa kweli na waache maasi. Barikiwe na Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Jumatano pia kesho kutwa tunaingia vitani. Alhamisi tunaingia vitani na Ijumaa tunaingia vitani mpaka Mungu atakaposema stop. Utakuja kushuhudia mambo makubwa, mazito, magumu ambayo haelezeki. Wewe unayeponda leo utatamani utafute kivuli, utatamani utafute sehemu ya kujificha kwa matendo yanayokuja makubwa kupitia vita hii. Sasa hivi tunaitakasa dunia, tunasafisha wanadamu ambaye ni unayeponda, wewe unayetukana sio wewe. Shetani amekuvaa, ndio amekufanya kuwa agent wa kumtukana Mungu. Hauelewi, lakini mwisho wa siku shetani atakutoka kupitia matendo na utaaibika. Barikiwe sana, uko nami mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Bye bye.
Nakushukuru mtazamaji uliokuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hapa tulipofika tamati. Nafikiri kama ulikuwa na maswali mengi ulikuwa ukijiuliza ndani yako, Mfalme Zumaridi amekupa uhalisia wa nini maana ya vita ya mwisho wa dunia. Nilikuwa na Mfalme Zumaridi pamoja na Penina Steven ambaye ni mojawapo katika kundi ambalo ni wapiganaji. Nakushukuru sana na pia nakusihi kwamba endelea kufuatilia kama Mfalme Zumaridi alivyokujuza kwamba vita ipo kuanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Usichoke, bali unavyozidi kufuatilia ndivyo unavyozidi kujifunza mengi kutoka kwa Mfalme Zumaridi. Kuna wengine wanasema Mfalme Zumaridi hatumii Biblia, lakini anaitumia kwa njia hiyo, maana yaliyoandikwa ndio unayoyashuhudia kwa siku ya leo. Ulikuwa na mimi Jennifer Rupia, pia nakutakia kazi njema. Bye bye.
Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.